Hiyo habari gani Tanzania? Movie yetu inaanza na kutuonyesha Bwana Michael ambaye amekuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo. Basi nesi naye anafika pale anakumwambia kuna mgonjwa wa dharura. Michael anapokea simu kwa rafiki yake mpendwa, na tunaonyeshwa hapa kwenye benchi yuko mwanadada mmoja akilia kwa uchungu kwa sababu ya yule mgonjwa aliyefika kwa dharura. Basi wanasalimiana na Michael na Michael anamwambia tuliza moli, kwani shida ni nini? Basi bibi anaanza kusimulia, rafiki yangu ghafla nimeingia sehemu ya bafu na mkuta amepoteza fahamu, ndo hivi nimemkimbiza kumleta hapa hospitali, sijajua nini kinaendelea. Basi Michael anamtuliza na kumfariji na kumwambia we tulizana, hii kulia na nini utapoteza energy, tuwe na matumaini atakaa tu sawa. Huku bwana Michael anakutana na rafiki aliyekuwa amempigia simu wakati ule, wanaendelea na stori, na huku bibia amefanikiwa kuzinduka, rafiki yake amerudi mara ya pili na kuleta chakula. Anamwambia wewe unafanyaje hivyo? Haya, unavyokifakamia chakula na ulivyokuwa unataka kujiua, hichi chakula ungekipata tena. Leo hii mara ya pili Michael pia tunamuona akifika hapa hospitali, lakini anapewa matumaini kwa kiasi kwamba moyo wako sasa unaendelea vizuri, zingatia tu ulaji mzuri ili kuongeza kidogo siku za kuishi. Basi tunamuona Scandinavia anafakamia tunda kama vile alikuwa na njaa ya kutosha, lakini ni yule yule aliyekuwa akihitaji mwanzo kujiua. Baada ya rafiki kuondoka, Michael anapita na kusema okay, bila shaka wewe utakuwa ni Scandinavia ambaye ni rafiki wa Annabel. Basi Scandinavia anasema kwani mimi nakufahamu? No, mimi nimesikia habari zako na nimeamua nije nikupe pole, tufahamiane. Unajua maisha ni mafupi, ni vizuri tukayatumia vizuri na kufurahiana. Basi anampa kisa chake, anamwambia nilikuwa nimekaa na huzuni sana, matatizo kidogo ya kifinancial, ya kifedha yalikuwa yamenitatiza na nilichoka kuwa na mzigo, kumpa mzigo rafiki yangu Annabel, na nikatamani kubadilisha maisha yangu, lakini kwa kuwa niliingia kwenye njia mbovu ilinipelekea niwaze kukata mshipa wangu wa damu ili niweze kupoteza maisha kuliko kukutana na ile hatari ambayo naihofia. Scandinavia anahofia hatari gani? Nafikiri movie yetu itatupeleka na kutuonyesha. Basi Michael anasikitika sana na kusema no, tuna kila sababu ya kuyafurahia maisha bila kuyakatisha kama ulivyowaza wewe. Na mimi na wewe tunafanana kitu kimoja. Mimi ninasumbuliwa na matatizo ya moyo, lakini bado nina matumaini nitasimama na mambo yatakwenda vizuri. Basi wanacheka, wanafahamiana, na leo hii amekwenda kumtembelea hapa hospitali, anakutana na Annabel na Scandinavia mwenyewe ikiwa wameruhusiwa leo kutoka. Lakini Michael hakuja mikono mitupu, alikuja na zawadi kadha wa kadha. Anasalimiana na Annabel, wanapiga stori mbili tatu. Wakati huo Annabel anashangaa, ameweza kujiona kwa kipindi kifupi hiki? Basi wakulungu wanaonyesha kwamba si unajua dunia hii tena imetuunganisha. Basi akiwa leo anasali, anasisitiza na kusema kwamba ewe pepo unayemshawishi Scandinavia rafiki yangu aingie kwenye majaribu haya ya kutaka kujiua yashindwe. Basi anamwambia in Jesus name. Bibie naye anaitikia kuwa amina. Wanalala, wanaishi sehemu moja ambapo mara nyingi bibie alikuwa anaingia kwenye dimbwi la mawazo hata akafikia yale maamuzi, ni kwa sababu tu alikuwa akijihisi kuwa ni mzigo kwa mwenzie ambaye wanaishi naye. Annabel anamuita Scandinavia. Scandinavia yuko kwenye dimbwi zito la mawazo, bado akili yake haijatulia sawa. Na leo hii basi Annabel anajaribu kumuuliza nini kilikusibu mpaka ukawa unawaza na umefikia point kama hiyo. Anasema ngoja tu nikwambie rafiki yangu, siwezi kukuficha siku zote. Ni mimi niliingia kwenye kausha damu. Kausha damu? Eh. Basi nikakutana na yule mwamba, anasema wewe zingatia masharti nitakayokupa hapa, zingatia. Ujue kabisa hapa ni uhai ama kifo, yaani tunamimina jege jege jege. Akapiga na risasi juu kuonyesha msisitizo kwamba anachosema anakimaanisha. Basi Scandinavia akiwa amepigwa na bumbuazi anaulizwa unataka shilingi ngapi? Hii chuma itakuhusu kama ukichelewa kurejesha marejesho, lakini pia ukivusha siku mkopo uliokuwa umekopa utadabo na kuwa mara mbili. Unataka shingapi? Basi bibie naye bila kusita anasema mimi nahitaji milioni 25. We, ngapi? Milioni 25? Hivi unajua umeweka beti maisha yako mwenyewe?
Wewe bibie wewe, umo kwenye mwili wako una kiungo cha kuuza cha bei hiyo, na mteja huyo wa kumpata unaye? Eh? Au unakurupuka tu milioni 25? Oya, tulia, tulia. Karatasi hii hapa. Soma vizuri. Umesema unaitwa Scandinavia. Soma vizuri hiyo karatasi. Masuala ya fedha kwangu mimi sio tatizo. Hapa ndiyo kausha damu ya kuweka rehani uhai. Wewe kama unadondoka saini, soma vizuri hapo mchakato, usome, tuliza kichwa na usaini. Scandinavia ni mjasiriamali mwenye ujasiri, alishika karatasi akadondoka. Ulianzaje? Scandinavia ulianzaje? Kausha damu hii ambayo kila mahali inazungumzika. Rafiki yangu, nilikuwa desperate, nilikuwa na shauku sana, naomba unichukulie. Anyway, sasa sikiliza nikwambie kitu. Umeisha ya kanyaga. Tunafanya nini? Hapa nawaza sijui nipate kazi. Kazi gani rafiki yangu ambayo itakulipa fedha zote hizo milioni 25? Hebu jaribu kuzungumza na Michael, huenda akatoa wazo namna gani utasaidika. Ilikuwa ni siku wametoka out Scandinavia pamoja na Michael. Wanapeana michapo ya hapa na pale, lakini Scandinavia hakupenda sana kuweka uwazi na kufunguka hayo mambo. Wakawa wakipiga tu story. Basi Annabella anamuuliza vipi, ulimgusia? Anamwambia no, mimi nimeshindwa, naona tu urafiki na ukaribu wetu unakuwa, lakini sipati kabisa ujasiri wa kufunguka. Leo hii Michael hajachoka kuleta zawadi kadha wa kadha, wanacheza karata, mara nyingine mawasiliano Michael akiwa nyumbani, wanaendelea kujenga ukaribu na uzati wao unakuwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Hebu zunguka bana, nione kabeji hiyo bana, zunguka wewe. Basi inakuwa ni shangwe la namna hiyo hapo. Leo hii wamefanya miadi wakutane na Scandinavia, alikuwa amelipuka amependeza kama hivyo, lakini Michael amejaribu kupiga simu huku na huku, lakini hazipati kama anavyotaka. Anaamua kwenda kumtimbia nyumbani na kumuibukia. Anamwamsha Annabel. Annabel ameshajisinzilia zake hapo, ameshashiba, anakurupuka. Bwana we, vipi, mbona rafiki yako Scandinavia anajaribu kumcheki call haziokotwi? Angalia hii nimepiga ya kwanza. Hey, ye, ye, ye. Hey, Michael, Scandinavia yuko kwenye matatizo. Ngoja nijaribu kumpigia. Matatizo gani? Alikuwa ana miadi na watu ya mkopo, watakuwa wamemteka wale watu. Ile kausha damu sio poa. Basi ni kweli tunamuona Scandinavia amefungwa kamba kila mahali. Bana Michael anaongea nao na kutishia, anasema mkimgusa, mkimzuru kwa namna yoyote, mtanitambua mimi ni nani. Basi huku inakuwa ni kivumbi. Anakuja rafiki wa Michael ambaye ni mwanasheria, anakuja naye anasema hey, umenifurahisha sana, umefika tu na kuuliza bei, mimi ndo napenda watu wasimame kiume hivyo. Sasa huyu anadaiwa milioni 50. Milioni 50 vipi? Si mlikuwa milioni 25? Imepanda. Hajasoma, hajakupa mkataba maelekezo bana. Sikiliza, afu kama unafanya mchezo na sisi utakula chuma ujue. Ah, sikilizeni waku, sikilizeni, huyu amepaniki tu, naomba mnisikilize mimi. Hiyo fedha ipo. Hebu tuangalie namna gani tunamwachilia huyu, kwa sababu ni kweli aliingia mikataba, sio kwamba mmemlazimisha. Basi anatoka Scandinavia hapo, wanamnywesha panado za hapa na pale kupunguza homa na mshtuko. Basi wanaagana. Bibi Annabella anamshukuru sana Michael pamoja na rafiki yake ambaye ni mwanasheria. Leo kwa ukaribu anasema mbona niangalia hivyo, mimi naona aibu bana. Ah, mimi ninachokiwaza hapa nipate ukaribu wako, ikiwezekana nikuchumu. Basi bibi Scandinavia baada ya kusikia hivyo akasogea mwenyewe, usumaku ukawaunganisha, wakawa wamepata kile walichokuwa wanakiwaza. Basi Annabel yuko jikoni hapa, Michael anamzingua, anamwambia rafiki yangu anakuelewa wewe, hebu fanyeni jambo. Leo wakiwa katika hotel, Michael anasema siwezagi kuzungumza mbele za watu, lakini yeye kwa mara ya kwanza ninaomba mimi nikuvishe pete uwe mwenzi wangu rasmi. Basi wananchi waliokuwa mazingira hayo, raia wanapiga makofi yanakuwa ni mengi, wanaburudika na penzi lao linakuwa rasmi sasa, liko wazi. Leo wanampeleka katika shop moja ambayo imejaa mashehena ya nguo, anamwambia bana, unanitania, usitake kuniambia unataka kunipa zawadi, unanitania, unanitania bwana, unanitania. Basi wanakumbatiana, linakuwa shangwe la kukosha, shangwe la kutosha.
Leo hii amefika hapa bibie Scandinavia, tunamwona na Michael. Michael anasema hebu njoo, endesha bodaboda, endesha pikipiki mama. Basi tunamwona bibie ameshika pikipiki na anashika usukani wa pikipiki ili aendeshe vizuri vile inavyopaswa kuendeshwa. Basi inakuwa ni maaba nginja nginja. Leo hii bibie anaingia kwenye mizunguko ya hapa na pale, baadhi ya biashara tayari bwana Michael anamzoesha na dereva wake Michael amekuwa ni dereva mzuri pia kwa bibie. Tunamwona akifuatilia kliniki yake ya moyo, lakini amekuwa ni hali ya kukata tamaa sana. Dereva wake anampigia simu rafiki wa Michael ambaye ni mwanasheria, anasema bana, simuelewi bosi wangu. Na ni kweli mwanasheria anapotimba mahali hapo anagundua kuwa Michael tayari anajidunga mipombe hatari na nusu. Basi anamwambia una haja gani ya kufanya yote haya ikiwa unajua kabisa hali yako ni ya kuteteleka. Basi Michael anakata tamaa, anasema nimejaribu kila linalowezekana, rafiki yangu haisaidii. Anaendelea kujikaza akiwa anafanya maongezi na bibia, haonyeshi kuwa anaumwa. Leo hii bibia anafika anajaribu kumuuliza, mbona hata macho yako yanaonyesha kwamba kuna shida za hapa na pale, lakini Michael anavunga na kuonyesha kwamba hamna shida na anazidi kumpa hati za baadhi ya mali zake. Leo amezidiwa, anamshika mkono rafiki yake, anasema niahidi kama hautamtia wasiwasi Scandinavia siku zote, usimtie wasiwasi kuhusiana na hali ya ugonjwa. Anajikaza na kuzidi kumuonyesha miradi na zidi ya kuisimamia. Basi leo dereva akiwa amerudi ndani, ile kujikaza haijasaidia. Amemkuta Michael yuko chini na daktari anasema bana, kama kuna umuhimu wapigieni watu wa muhimu wajue kinachoendelea. Basi anapigia Scandinavia. Scandinavia anabembelezwa na rafiki yake, anasali njia nzima kwamba amkute Michael yuko salama. Hata wanapofika hospitali anakumbuka ile ahadi walioahidiana, lakini anasema mwanangu, mimi nilishindwa kukaza, siwezi kukuona ukiwa kwenye hali kama hiyo alafu eti nikumbatie tu hii siri, itakuwa haijengi, acha mtu ajue unavyojisikia. Wanaenda kina Scandinavia wanabembeleza, lakini Michael anaonekana kama ameamua kujitoa kishujaa, na rafiki yake analia kwa uchungu sana. Yule bibi ambaye tulimuona na kumzoea kuwa analia kwa uwepesi, lakini leo amekuwa faraja, nayo nafsi inayotoka katika mwili, roho yake inakwenda kwa Mungu Baba. Anakuwa ameamua kufa kishujaa na kuwafunza watu kwamba maisha mafupi tuyafurahie. Asanteni.